Is taken.
Meanwhile, Nandi Governor Stephen Sang met with the residents in Lessos this afternoon to address their grievances in relation to the shooting of the residents. The governor has refuted the account of Inspector General of Police Hilary Mutyambai that the residents tried to grab the police rifle and that led to the fatal shooting. Let's listen in.
Asante sana. Shida ambayo tumekuwa nayo tangu jana, mnakumbuka ya kwamba jana tulipokuwa tukizungumza hapa, tulikuwa na shida ya kwamba polisi walikuwa wamemuua mlemavu mmoja, kijana mlemavu mmoja hapa. Tukakuja tukazungumzia mambo hayo, lakini wakati wa jioni tena kukapatikana kwamba polisi wamewaua vijana wengine wawili. Kwa hivyo sisi kama wananchi na viongozi katika kaunti yetu ya Nandi tumekuwa na huzuni sana kwamba kwa siku moja tumeweza kuwapotesha watoto wetu watatu kupitia risasi na bunduki ya serikali. Siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu lazima tuzungumzie mambo haya ili tuweze kupata suluhisho ya kudumu. Tumeambiwa ya kwamba Deputy IG wa polisi amefika, tumeambiwa Regional Commissioner amefika, pia wale maafisa wengine wote wa polisi wa idara ya usalama wamefika. Lakini tunapozungumza kwa sasa hawajakuja kufanya mkutano na sisi, wako na security briefing yao. Kwa hivyo sisi msimamo wetu ni kwamba pesa na facilities ya serikali lazima itumiwe kulinda raia. Na jambo hilo ni kwamba hapa ndani Lessos, mara ya kwanza miaka 2 iliyopita kuna kijana ambaye aliuawa na polisi. Huyo muuaji polisi huyo ambaye alifanya kitendo hicho akakuwa transferred kwenda Nandi. Tunapozungumza sasa yeye anaendelea kufanya kazi. Kule Tabolwa mwezi mmoja uliopita tuliwapoteza vijana wetu wawili kupitia kwa mikono na risasi ya serikali na bunduki ya serikali. Kwa hivyo siku ya leo hatutaki kusema, we must find a lasting solution kwa sababu this is unacceptable. We will not continue losing many lives on account of police guns and bullets, yet the same people that are being shot are the same people who are arming the police officers, paying their salary, giving them all the facilitation that they have. We are hoping that when the deputy IG comes here, we want to have a clear solution to this challenge. And one of the other irreducible minimums is that yesterday tuliona spokesman wa polisi anatuambia ya kwamba yule kijana ambaye aliuawa jana, yule mlemavu, alijaribu kuchukua polisi kutoka, kuchukua bunduki kutoka kwa polisi. What kind of hypocrisy and what kind of cover up is this? That you can talk of a lame person, kilema, anatembea na scratches, yeye atachukuaje gun kutoka kwa polisi? This was already a cleverly crafted narrative to try and exonerate the police officer who did this. So for us, the irreducible minimum again is that the National Police Service must rescind the statement they made yesterday that the chaos were occasioned by the same young man attempting to snatch a rifle. That was not the case, and that is a cover-up. So we are here as leaders from Nandi County, the entire security team. We hope that we can sit down and agree on a position that will be able to address and deal with issues of extrajudicial killing in our country, Kenya, but also in our county. And we also want answers with regard to the police officer who shot a young man last year and is now working in Nandi Hills. That police officer must also be interdicted and the law taken, takes its due course. Again, in Tabolwa, we must have answers as to what happened so that we are able to deal with this situation. On behalf of the leadership of Nandi, we are saying, passing our condolences to the three families that lost and many others who suffered bullet wounds on account of the issues that came yesterday. But as you can see, the people are calm. The calm that is exhibited today here is because we have been able to talk to them, but we must have solutions to this issue.